Kama wewe ni mpenzi wa soka, akili yako itakuwa moja kwa moja kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kutokea leo tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8/8, na ni dabi ambayo pengine ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kutokana na baada ya msimu ulioisha kuweza kusajili kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao, lakini surprises imekuwa katika klabu ya Simba ambayo imekuwa na mabadiliko makubwa kutokana kwa kuanzia upande wa kikosi pamoja na benchi zima la ufundi. Kumekuwa na maboresho makubwa, naweza nikasema replacement. Replacement imefanyika kubwa sana kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwa kusajiliwa wachezaji zaidi ya 8 kama sio 9 kwenye kikosi, wachezaji wenye quality ambao wametoka katika timu mbalimbali na wengine wamevunjiwa mikataba yao and all that. Kwa hiyo tunategemea kuona mechi ambayo ni mechi nzuri na mechi ambayo itatupa picha ya ligi yetu itakavyokuwa ngumu, maana ugumu wa ligi unatokana na taswira ya hivi vilabu viwili ambavyo vinawania ubingwa, tunaweza tukasema, ingawa hata Simba hakuchukua nafasi ya pili katika msimu uliopita, lakini alikuwa anapewa nafasi kubwa sana. Ni vilabu ambavyo vinatazamwa kwa kiasi kikubwa sana na mashabiki na vinapewa nafasi ya ubingwa, lakini kwa Simba sasa hivi hatuwezi kusema chochote mpaka tuweze kuona hii mechi ambayo leo hii inakwenda kuchezwa kutokana na mabadiliko makubwa ambayo yameweza kuyafanya, na tunahitaji muda zaidi kuweza kuifanyia analysis timu hii kutokana na mabadiliko ambayo wameyafanya. Lakini tambo zimekuwa ni nyingi sana miongoni mwa mashabiki na kusema kwamba kila mmoja akijinasibu kwamba timu yake inakwenda kufanya vizuri kwenye dabi hii ya Kariakoo. Lakini asikwambie mtu bwana, dabi ni dabi, haijalishi timu imejipanga vizuri, haijalishi timu imefanya hivi, dabi inakuwa na maajabu yake na inaweza ikawa ikakupa matokeo ambayo yakakuumiza moyo sana kwa muda wa wiki mbili, na ikakupelekea pia kifo zaidi na kifo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitabiriki, tunaweza tukasema kuna misimu ambayo Yanga walikuwa wako bora zaidi, Simba walikuwa wako bora zaidi, lakini wakakutana na Yanga mbovu kuwahi kutokea, na akaweza kufungwa na kuweza kuachilia zile pointi tatu. Tumeona Simba imekuwa ni mbovu msimu uliopita, lakini pia mashabiki walikuwa na hamasa ya kuweza kushinda katika dabi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni dabi ambazo ni hii dabi ni dabi ambayo ina mvuto aina yake na inajumuisha maandalizi ya ndani pamoja na nje ya uwanja kutokana na matukio ambayo yanatokea ya ajabu ajabu na vitu vingine kama hivyo. Watu wanaenda kufanya vitu hata vya Kiswahili ili mradi tu kuweza kushinda katika mechi hiyo. So ni kikubwa tu ni tuweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo mechi itakwenda kuchezwa na kila mtu ataingia na approach ya aina gani. Hii ni Community Shield na finali itajumuisha timu mbili kati ya timu nne, Singida, Coastal Union, Azam, Simba au Yanga. Kwa hiyo katika hizo mechi mbili ambazo Simba na Yanga na Azam na Coast, watakaoshinda hapo ndo watakutana finali, watakaofungwa hapo ndo watakutana katika mshindi wa tatu. Kwa hivyo tuendelee kusubiri ni kitu gani ambacho kitaendelea kitakwenda kutokea. Kaa nasi, hii ni NTV, bye bye.